Kwa Mama Nyenze kwa kusimama msimamo. Hii team hii ya Wiper haikuweka sisi aibu kwa bunge, wakiongoza na Mheshimiwa Robert Mbui, who is the minority leader and who must be still in the team. Hawa watu walisimama na ndugu yetu Riggy G. Wanafurahi. Mumeona Rigathi Gachagua, mumeona Riggy G. Hebu msalimieni. Hi Kuso, hi cousin, mnamsalimia? Asanteni. Kabla pengine yangu niwapatie tu asalimie, nitaongea alafu nipatie dada yangu. Sijui kuna Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Oh, is here? Ah, kwa hapa. Eugene Wamalwa atawasalimia vile vile mtoto wa Ingo. Kumekucha. Ekukiema itukako inacha. Ujumbe wetu ya kwanza, tumepata nafasi nyingine ya kuongeza idadi ya wapiga kura. Tunataka watoto wetu wale wamefikisha miaka 18 wajitokeze wachukue kura. Imakwikomba itu nundu hesabu isu tuosa kura kabisa kabisa, na tuibulania na sia Martha Karua, na tuibulania sia Gachagua, na tuibulania sia Muturi, kula zuisiania sia utoa Ruto nyumbani. Enye mweze tutue tukwatete ya Raila kwoko, tuendete kelvandu tukwache ya Raila, twinondo nake, twinondo nake tiwo, lakini ibinda yake yu ona twe kula sie mwezi bano mombethekezie sie mwezi bano. Sasa lazima sisi tujikakamue, na Mungu ametupatia nguvu na uwezo wa kusema Ruto one term, Ruto one term. Nikisema Wiper mtatimba komboa Kenya, Wiper. Nikisema Wiper komboa Kenya. Nikisema komboa Kenya one term. Wiper. Wiper. Komboa Kenya. Komboa Kenya. Asanteni, ngoja Riggy G wasalimie kwa sababu siku umeingia. Alafu Martha pia.
Haya, waito mweyaseo,
Na hii ni Kabati, si ile ya Murang'a.
mweyaseo ingi, mwiaini museo, mavinda othe, mũrĩega andũ aitũ. Hi cousins, hi cousins, cousins hi. Si sisi ni familia moja? Si sisi ni familia moja? Si sisi ni makuzo? Kazini yangu Kalonzo amenialika, iko makosa? Iko makosa? Makazini wapendane wasipendane? Makazini wakae pamoja wasikae pamoja? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Mimi nimefika hapa kuja kusikiza ground. Hapa Kabati munasemaje? Ati munasemaje? Ati Kabati munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Sisi tumekuja hapa kuregesha heshima ya Kalonzo Musyoka na heshima ya jamii wa Kamba. Huyu Kalonzo amedhulumiwa na Raila miaka 15 na kufanyiwa aibu na madharau mpaka wakampeleka interview. Huyu Kasongo ametukana Wakamba, amesema nyinyi ni watu ya dengu. Wakati ya kulegeza heshima ya Mkamba imefika, ndio wakati huu. Harambee! Sisi tumekuja kuomba ruhusa tutembee na Kalonzo, tutafuta serikali na haki ya Mungu hatutarudi bila, si ndio? Huyu Kalonzo tukirudi hapa tutakuja na heshima. Mnataka tukuje na heshima, lakini nyinyi tugawane kazi, si ndio? Tugawane kazi, si ndio? Tugawane kazi.
Mimi na Kalonzo, Martha, Muturi, Eugene tuenda tukatafute kura nje. Nyinyi Wakamba mjipange hapa nyumbani. Mtajipanga. Na njia ya Wakamba kujipanga nyumbani ni kuchukua kura. Majenzi mpo? Nyinyi jenzi ndio dawa ya Kasongo. Si ndio? Lakini ndio huyu Kalonzo Musyoka na sisi tufaulu, lazima mkuwe na kura, kwa sababu hiyo ndio bunduki na ndio risasi ya kutafuta uongozi. Hiyo kazi tumpatia, mtaweza hamtaweza? Tumwachie hiyo kazi. Haki ya Mungu, msiniangushe. Msiniangushe. Si mnajua mimi ndio nilisukuma Ruto? Si mimi ndio nilisukuma Ruto mpaka akakuwa rais? Alafu akanidharau, akanisaliti, akanigonga. Na mimi haki ya Mungu nitamgonga. Nimgonge nisimgonge? Nigonge Ruto nisigonge? Kwanza nitagonga na ile nyundo kubwa. Si ndio? Ni mwizi si mwizi? Ni msaliti si msaliti? Ni muuaji si muuaji? Mimi naomba nitembee na Kalonzo. Mumekubali? Mumekubali? Tutembee pamoja kama makuzo. Na mimi nataka niseme asanti kwa Mheshimiwa Nyenze, mjumbe wenu. Si ndio? Huyu mama, siku Kasongo alikuwa ananifukuza kazini, aliita huyu mbunge akampa shilingi milioni 5 anifukuze. Huyu Nyenze akamwambia kwende, hana pesa na hiyo pesa. Huyu mama ni muungwana si muungwana? Anaweza hawezi? Ashikiliwe asishikiliwe? Aendelee asiendelee? Pia mama county Irene, huyu mama Irene mnamjua? Ako wapi mama Irene? Huyu mama wetu pia alipewa pesa na Ruto anifukuze akakataa. Mpigie makofi. Mtamshikilia? Mtamshikilia? Pia huyu Senator Keo Wambua aliambiwa na Ruto akapewa milioni 10 anifukuze akakataa. Ni mwanaume si mwanaume? Ashikiliwe asishikiliwe? So sisi tumefurahi, nyinyi mchunge kura hapa ya Wakamba. Mtachunga? Mtachunga? Sisi twende na huyu Kalonzo. Na nyinyi mchunge hapa nyumbani. Mtachunga nyumbani? Si mumesikia Kasongo anakuja tarehe 20 pale stadium. Sasa pale mkiitwa mwende. Na kwa sababu munaenda kusikiza uongo, lazima mulipwe kusikiza uongo. Kwani watasikiza uongo bure? Na bei tumeweka kali. Bei ya kusikiza uongo ya Kasongo ni shilingi 5,000. Tumekubaliana? Na akitaka umpigie makofi aongeze 3,000. Na akitaka ucheke uongeze 2,000. Yote ifike 10,000. Akishaondoka museme one, museme one. Kasongo anyolewe asinyolewe? Tumpangie tusimpangie? Tumunyoe pesa, si ndio? Harambee! Harambee! Mtakuja kunitembelea huko Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Mtakuja siku gani? Hapana, wacha tusikizane. Hamwezi kanyanga Wamunyoro kabla hamujachukua kura ifike 4.5 million. Ikifika 4.5 million muingie mabasi mkuje mkule mali yangu huko mlimani. Harambee! Harambee! Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Asanteni sana.
Thank you. Mheshimiwa Martha, dada yetu Martha apatiwe microphone. And then we'll come to my brother here. Patia Mheshimiwa Martha Karua. Mnajua Martha Karua ni sister yangu. Ni dada yangu wa mapacha. Naye asante.
Asante. Watu wa Kabatini hamjambo. Mambo sio poa, ni one term. Mambo ati ni, mambo ni one term kila mahali Kenya. Huyu ndugu yangu namuita mapacha wangu wa kisiasa, sababu tunaenda safari moja.
Na tumetoka safari moja na tutafika kuwaletea serikali ya ukombozi iliyeteteleka.
Hey, wonderful.
Nikimwambia serikali ya ukombozi mseme iteteleka. Serikali ya ukombozi
Ndeteleka.
sababu tunajua muko na shida.
I tell you, Mabuso wanajua Kikamba.
Muko na shida ya matibabu, muko na shida ya elimu, tuko na shida ya kuporwa mali yetu, tuko na shida ya unyanyasaji. Wale wote wanapata mshahara na wakulima pesa yao inachukuliwa yote vile mkoloni alikuwa anachukua pesa yetu. Tunasema lazima tunyoe Kasongo awe one term. Ati awe nini?
One time.
Pia mambo ya ufisadi, mali yetu anaifanya ni kama yake. Mimi Martha Karua, wananielewa, mimi ndio kiboko ya wafisadi wote hapa Kenya. Mkitupatia wale kwa serikali ya ukombozi, tutajua vile tutakimbizana na wao kulinda mali yenu na kurudisha ile imeporwa. Sasa ile tunamuuliza ni moja peke yake. Mshikilie ndugu yetu Kalonzo wa Musyoka. Mimi nataka kusema asanti kwa Wakamba wote, kwa ndugu yetu Kalonzo wa Musyoka. Mumekaa na yeye na mmemshikilia miaka yote. Mchunge wale wawili watatu wako nje, waambiwe warudi, nyumba ijae na sisi tujaze mahali ingine, ndivyo Kasongo awe nini? One term.
One time.
Awe nini?
One time.
Na serikali ya ukombozi iingie. Ile chama mimi nasimamia inaitwa People's Liberation Party, PLP. Nikisema PLP, sema tuungane, tujikomboe. PLP,
Tuungane tujikomboe.
PLP, tujikomboe, tumfanye Kasongo one term. Asanteni sana.
Thank you. Mheshimiwa Eugene Wamalwa kutoka Ingo.
Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Muyai ni museo mavinda onde mumetukaribisha hapa. Ni one term, ni one term. Nikisema harambee nisikie one term. Tukisema Wiper ni komboa Kenya. Harambee, harambee, Wiper, Wiper, DAP, DAP, DCP, DP, PLP, PPD. Wapi hapa watu wa one term, one term? Hapa Kavati, nyinyi ni wakombozi. Muko tayari kuungana na wakombozi wa Kenya? Hii ndio team inaenda kukomboa Kenya. Lakini leo tumekuja hapa kuomba tu vitu viwili. Cha kwanza.